Wanafunzi wa sekondari 5 na 6 kurudi chini au ambao wamekuwa limited na sheria za shule, you are supposed to be disciplined, lazima uwe focused shule.
Mm. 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 Mm.
Kuna wanafunzi wanaenda na shule, I mean, wanaenda na simu shuleni.
Mm.
That is losing focus.
Mm.
Unaona, muda wa kusoma, yani don't substitute muda wa majukumu yako kufanya kitu kingine. Don't lose focus.
Mm.
Tabia nyingine zote hizo zinaangukia kwenye not lose, I mean, not having your focus.
Mm.
Ukija chuoni changamoto inakuwaga ni moja kwamba ulikuwa shule labda boarding, hujazoea kusoma na simu, hujazoea kusoma na laptop, hujazoea kuwa huru kwenda sehemu zingine mbalimbali, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Na chuoni mara nyingi unakuwa na kitu inaitwa kuzima moto. Wanafunzi wengi wao wanazima moto bwana.
Hiyo ikoje kuzima moto?
Yani kuzima moto ni msuli pepa, yani kesho mtihani, tunasoma leo.
Msuli pepa.
Anakwambia
Ng'ombe wa maskini sio anasema sijui aongezeke nini, sijui ataongezeka uzito.
anakwambia ng'ombe anenepi siku ya mnada, lakini anakwambia siku ataongezeka uzito.
Naam. Kilo. Kilo.
Kwa hiyo kuna msemo wanafunzi na kipindi hiki ni kipindi cha mitihani, wanasema maliza slide ujitie moyo.
I say. Mm.
Yani wewe hakikisha umefika mwisho wa slide.
Mm.
Umeelewa hujaelewa, wewe fika mwisho wa slide.
Ili ujipe matumaini.
Ulijipe matumaini kwamba nilifika mwisho wa slide.
Mwisho wa slide. Ah!
Ili ni kwa hiyo kwa wanafunzi ambao wako chuoni, please don't lose focus, kwa sababu changamoto ni nyingi, outings zipo nyingi, uhuru upo mkubwa, lakini please don't lose focus.
I say.
Na pia ukienda chuoni usimwache Mungu. Wanafunzi wengi wakishaenda chuo wako huru, mzazi ajue anafanya nini wakati huu, anakuwa anasahau masuala ya ibada. But I'm telling you, ukishamaliza chuo utaona umuhimu wa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo please pia don't lose focus ukiwa chuoni.
Hapo hapo tubaki kwenye focus.
Okay.
Na wewe huduma yako ni zaidi ndani ya miaka 15 tangu uweze kuipokea neema ukaokoka. Umekuwa ukitembea katika kutumika ukiwa mwanafunzi, si ndio?
Yes.
Unawezaje kumudu namna hii, kwa namna uliozungumza kwenye focus, unawezaje kumudu au ulikuwa unaweza vipi kumudu kipindi ambacho huku upo kwenye mitihani na huku wanakuhitaji kwa ajili ya huduma madhabahuni?
Yes. I love that question because its answer is so supernatural na itakusaidia wewe unayenitazama.
Mm.
There is supernatural, what do we call it? Supernatural compensation. Thank you.
Mm.
Yani compensation, unajua compensation ni fidia.
Mm.
Sawa eh? Oh, thank you Holy Spirit. Nilivyokuwa form 6,
Mm.
shule niliyosoma katika mwaka wangu, mimi peke yangu ndo nilipata division 1.
Wow.
Na nilikuwa mwenyekiti wa kiroho.
Ninaongea na mtu ambaye amechukua division 1. Usitake kujua shule gani, lakini libebe hilo. Ninaongea na mtu ambaye amebeba division 1 form 6. Sio jambo dogo hilo. Na siri atakwenda kutuambia ni nini kilichomfanya atoke na division 1. Ukapata division 1.
Yes. Kwa hiyo nilipata division 1 peke yangu, tena ilikuwa ni 1.8, na I remember that time nilipata changamoto, of course nilifiwa na mzazi mwezi wa 4.
Mm. Wow.
Just imagine, mzazi wangu alifariki mwezi wa 4. Kwa hiyo you can imagine baba amefariki mwezi wa 4, mwezi wa 5 naingia NECTA. And yet I came out a champion. There is what we call supernatural compensation, yani fidia ya kimungu.
Mm.
Ukimtegemea Mungu, fidia hiyo ipo.
Mm.
Na nakumbuka nilivyomaliza, matukio yalivyotoka, rafiki zangu wengi walisema really unamtumikia Mungu. Huyo Mungu wako unayemtumikia, it's a real God. Kwa hiyo nimeona Mungu by experience.
Mm. Mm.